Familia ya kijana aliyenyongwa huko Nakuru ilipigwa na butwaa wakati mshukiwa kudaiwa ametoroka. Samson Khamari Liavoga alitarajiwa kufika kotini huko Nakuru kuhukumiwa kifungo, lakini hilo halikuwezekana. Joan Leting ana maelezo zaidi.
Liavoga hakupinga madai ya wizi kutumia mabavu mbele ya hakimu mkuu Bernard Mararo mwezi uliopita. Inadaiwa kuwa Liavoga alimwibia Martin Mathea vyombo vya nyumbani vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 80,000 na kumnyonga hadi kufa. Hii leo familia hiyo ilikuwa mahakamani kusikiza kesi hiyo wakati walipoarifiwa kuwa mshukiwa alikuwa ametoroka.
Mimi ni baba ya Martin Mathea ambaye aliuliwa, na leo ndio ilikuwa kesi yake inakuja, ndio mshukiwa ahukumiwe, lakini tunasikia ati alitoroka kutoka polisi.
We were shocked to find out that he had escaped from police custody, and we don't understand how that's possible. So we hope and pray that they're going to arrest him and detain him.
Familia hiyo imeelezea hofu yao baada ya mshukiwa kutoweka kwa mazingira tatanishi, na kwa sababu hiyo walitaka idara ya polisi kuwajibika.
We are really disappointed in the system because it was the last thing we expected. We knew that today we were finally going to get some sense of relief out of everything, but we are back to where we started from, looking for this person, this suspect, this accused person who committed this crime.
Tunauliza haki itendeke, huyo mtu atafutwe na ashtakiwe na ahukumiwe kulingana na sheria. Tunasikia tuko na uoga kwa sababu sasa anatujua, anajua kwetu nyumbani na hatujui amepanga nini.
Kamanda wa polisi eneo hilo Francis Manyambo amethibitisha tukio hilo na kukiri kuwa polisi wawili waliokuwa kwenye zamu wanachunguzwa.
We got a report that there is a suspect who was held here at Central Police Station for an offense of robbery with violence. Then when he was being escorted outside the cells, he managed to escape. After the escape, the matter was reported, and then we commenced investigations. We are investigating the circumstances under which that person escaped from the custody of our officers.
Baada ya Liavoga kukiri madai hayo Disemba mwaka uliopita, mwendeshaji mashtaka aliomba mahakama kuwaruhusu kumrejesha kwenye kituo cha polisi ili kuhojiwa zaidi. Hakimu alielekeza kuwa mshukiwa afanyiwe uchunguzi wa akili na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru. Inadaiwa kuwa jirani ya Mathea alipata mwili wake alipoenda kumtafuta baada ya kutofika kwenye shughuli zao za kawaida. Joan Leting kwenye kituo cha polisi cha Nakuru.